Naomba niwakaribishe wenzetu ambao tulishindana nao lakini kura hazikutosha. Ofisi za TPBRC zitakuwa wazi, basi waje tujenge kwa pamoja ngumi zetu. Nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oye! Awali ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa katika hatara hii salama, na naamini pia tuna afya njema. Vile vile natoa shukurani kwa Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa kusimamia uchaguzi wetu kwa haki na kila mmoja wetu kutekeleza jukumu hilo la kidemokrasia, na hatimaye awamu ya pili ya uongozi wa kamisheni yetu 2023-27 imepatikana. Ikumbukwe kuwa uchaguzi wa awamu ya kwanza ulifanyika 2019 na kumaliza awamu yake 2023. Hivyo pia ninapongeza viongozi wenzetu wa awamu iliyopita na niwapongeze pia viongozi wote tulioshinda pamoja katika uchaguzi huu. Vile vile ninashukuru wapiga kura wote waliopiga kura katika uchaguzi huu. Mmetimiza haki yenu ya kidemokrasia. Sasa ahadi yetu kwenu ni kutimiza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba, kanuni, taratibu za uendeshaji wa mchezo wetu wa ngumi za kulipwa kwa weledi, ubunifu na uadilifu. Katika awamu hii, maono yangu kama rais, nikiwa kama kiongozi mkuu wa kamisheni pamoja na viongozi wenzangu katika kamati ya utendaji, viongozi wa vyama shiriki pamoja na wengine wa mchezo wa ngumi za kulipwa ni haya yafuatayo. Moja, maboresho ya kamati ya kudumu za kamisheni. Kama mnavyofahamu, katiba yetu imeunda kamati zifuatazo: kamati ya afya, kamati ya ufundi na mafunzo, kamati ya fedha, uchumi na mipango, kamati ya sheria, nidhamu na usuluhishi wa migogoro na kamati ya uchaguzi. Katika kipindi cha siku 30 za uongozi wetu, tutahakikisha tunaboresha kamati zote ili ziweze kutimiza majukumu yake kwa weledi na uadilifu, tena kwa kuzingatia zaidi maelekezo ya katiba na kanuni. Maboresho ya kanuni. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni tulifanya maboresho ya kanuni za uendeshaji, yani kwa uongozi uliopita. Hivyo tutafanya maboresho ya kanuni nyingine kama vile kanuni za nidhamu na maadili, kanuni za uchaguzi, lakini pia kuunda kanuni za fedha. Maboresho haya yatafanyika kwa kushirikiana na vyama shiriki katika kipindi cha siku 60 kuanzia leo. Maboresho ya katiba. Ndugu wadau, katiba ndio msahafu wetu wote, tuko hapa kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo. Lakini pia kama mnavyofahamu, kuna migongano ya kikatiba kati ya kamisheni na vyama shiriki. Hivyo basi, baada ya kukamilisha kwa maboresho ya kanuni, tutaanza mchakato wa maboresho ya katiba kwa kuanza kufanya marejeo ya katiba ya vyama shiriki na hatimaye marekebisho ya katiba ya kamisheni. Kuendesha zoezi la usajili wa vyama vya mikoa. Mpaka sasa chama ambavyo vimekamilisha mchakato wa usajili na kupatiwa cheti ya msajili wa vyama vilabu vya michezo nchini ni chama cha mkoa wa Arusha peke yake. Vyama vingine ambavyo mchakato wake umefikia hatua nzuri ni Dar es Salaam, Morogoro, Ruvuma, Mtwara, Kilimanjaro, Tanga. Kwa kuwa tunafanya kazi kwa karibu na ofisi ya mikoa hii, tutahakikisha mikoa hii inakamilisha taratibu zote za usajili. Kuna mikoa ambayo tayari imeanza nayo mchakato, ipo kwenye ngazi kama Njombe, Iringa, Mbeya. Tutaendelea kushirikiana na wadau wetu katika mikoa hiyo ili ikamilishe taratibu na hatimaye isajiliwe, huku tukihamasisha mikoa mingine kutimiza matakwa ya kisheria kwa mujibu wa sheria na kanuni za BMT, kwa sababu sisi hata uchaguzi tuliofanya Tumefanya kwa kuunda vyama shiriki, lakini mkoa ulikuwa mmoja, na tunaendelea kutekeleza kwa mujibu wa sheria lazima tupate mikoa isiyopungua 15, lakini ndio mchakato unaendelea kutengeneza mkakati, mpango mkakati ili kuwa na dira mipango madhubuti ya maendeleo ya mchezo wetu. Kamisheni ikiwemo mafunzo mbalimbali yani ili kuwa na dira mipango madhubuti ya maendeleo ya mchezo wetu. Kamisheni itaweka mafunzo mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo wadau wote wa sekta mbalimbali. Tutaandaa mpango kazi wa miaka 4 23 27. Kuimarisha mahusiano na wadau. Katika awamu hii tutajitahidi kuwa na mpango madhubuti wa kuongeza mahusiano kati ya kamisheni, wadau mbalimbali wakiwemo wadhamini, promota na watu wengine, kuongeza na kutanua wigo wa ushirikiano baina yetu na wadau wetu kwa maendeleo ya mchezo wa ngumi za kulipwa. Mwisho kabisa, naomba niwakaribishe wenzetu ambao tulishindana nao lakini kura hazikutosha. Ofisi za TPBRC zitakuwa wazi, basi waje tujenge kwa pamoja ngumi zetu. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Nasor Chuma, makamu wa rais wa ngumi za kulipwa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi kuchaguliwa na wanachama au na mkutano mkuu. Lakini pili, mimi kazi yangu kubwa ni kumshauri rais kufuata katiba, kanuni na sheria ili malengo yetu ya kamisheni yaweze kutimia. Lakini pia niwapongeze waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni wadau muhimu sana kwa mchezo wetu wa ngumi. Nyinyi ndio ambao mmeibua Karim Mandonga, na naamini kuna Makarim Mandonga wengi huko mtaani. Kwa hiyo nafasi yenu ni kubwa sana katika ngumi zetu. Kwa hiyo mimi pamoja na viongozi wenzangu, kwenu waandishi wa habari tutawapa kipaumbele sana. Tunaomba ushirikiano pindi tunapowahitaji. Mungu awabariki sana waandishi wa habari. Asanteni sana.
Katibu. Nimesikia ladies first.
Katibu.
Oe. Sawa. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina yangu naitwa George Silas Lukindo, katibu mkuu wa Chama cha Ngumi za Kulipwa Tanzania. Katibu mkuu wa Chama cha Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa pumzi na afya, lakini vile vile tunashukuru sana Baraza la Michezo BMT kwa ajili ya mchakato mzima wa uchaguzi. Wameusimamia kwa haki, kwa kanuni zote mpaka kuhakikisha viongozi wamepatikana. Lengo kubwa hasa ni kuhakikisha mchezo huu wa boxing unakuwa kama michezo mingine hapa Tanzania inavyokuwa. Sisi kama kamisheni, jukumu letu kubwa kuhakikisha mchezo huu unaleta maendeleo kwa watu wote, kada zote, kimaanisha kwamba mabondia, mapromota wao wenyewe, makocha, lakini vile vile na waamuzi, kurahisisha huu mchezo. Sisi kama kamisheni kuhakikisha kurahisisha huu mchezo ili utuletee maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari, lakini tumie fursa hii kuwapongeza wapiga kura wote waliopiga kura, lakini vile vile na hata wale ambao hawakuweza kufanikiwa kuibuka kuwa viongozi, lakini tunahitaji mchango yao mikubwa sana katika chama chetu cha ngumi, kwa sababu kupitia wao ngumi zinawahitaji kila watu ili kuhakikisha mchezo wa ngumi unaweza kusonga mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Haya, angalia.
Zenu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi. Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, nimekuja kwa staili nyingine, nimezoea ni daktari wa ngumi za kulipwa commission, lakini sasa hivi nimekuja kwa kitu kingine. Ni mjumbe wa commission ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Nashukuru sana. Mimi ni kama mjumbe nimechaguliwa kwa kura nyingi, naamini ni upendo mkubwa sana kwa wadau wa ngumi ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo nachosema, ninashukuru kamishna ya kusimamia ngumi, wajumbe wote waliopiga kura, viongozi wa BMT ambao ni serikali yetu. Nachosema kwa wadau wote wa ngumi, mtaniona ni mwanamke peke yangu, lakini nimesimama kwa sababu nilikuwa na haki na nilikuwa na hamu kubwa ya kutaka kutetea wanawake, lakini lengo langu limetimia. Si kama wanaume siwapendi, hapana. Lengo langu limetimia, nataka niwafikishe wanawake, najua nakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nachosema, nawaahidi wajumbe wote, ninawapenda sana, nitasimamia haki kwa mabondia wote wa kike na wa kiume. Ninashukuru na asanteni sana.
Anaitwa Peter Jacob Kurunge, ni mjumbe mpya wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania baada ya uchaguzi uliofanyika. Mimi kwanza nianze kushukuru wapiga kura wote waliopiga kura, kwa maana walionipigia, lakini pia na wale ambao hawakunipigia, kwa maana ya kuleta challenge kwenye ngumi zetu na kutafuta aliyekuwa mwenye nguvu. Lakini na idara nyingine nyingi, kwa mfano BMT na mambo ya namna hiyo. Lakini mimi niseme dhamira ya mimi kugombea kuwa mjumbe wa kamisheni kwamba mimi ni mdau wa ngumi wa muda mrefu. Sasa imefika hatua nitumie nguvu zangu kama kijana kuhakikisha ngumi za kulipwa Tanzania zinasogea mbele zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilinipelekea kuja kugombea kuwa mjumbe wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Asanteni sana.
Lakini sasa ndio umeshapata
Asante. Mimi kwanza niseme wazi, kazi ya mjumbe ni kumshauri rais, makamu wa rais, katibu, alimradi tusogee mbele zaidi na kuona changamoto zilizokuwa chini ili tuzitatue ili tuende vizuri zaidi kwenye ngumi. Sasa basi, kwa niahidi wazi, kwa maana baada ya kuchaguliwa nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha namshauri vyema rais wa chama cha ngumi za kulipwa Tanzania, alimradi tusogee zaidi, ngumi zipate sura mpya zaidi. Asante sana.
Labda ushauri wako utaanza na wapi? Maanake wewe ulikuwa nje kuwa mjumbe, ukiona utakwenda kushauri unaanza na wapi?
Sawa. Kwenye ngumi wako wadau mbalimbali, lakini iko kada ambayo yenyewe kabisa ndio inafanya hilo tukio, kwa maana ya mabondia. Wao wanafanya tukio lenyewe hilo kabisa. Kada zingine zote hizi tuko kwa sababu ya kuona mabondia wanafanyaje, wanapigana. Sasa mimi nitasema moja kwa moja kwa mabondia, nitasimama kuona ni namna gani shughuli yetu hii ya ngumi ni mchezo ambao leo unakuwa ajira, lakini mwisho wake hauna mafao, mwisho wake una madhara, una nini. Kwa hiyo nia yangu kuona jinsi gani mwisho wa bondia unaenda kuwa mwema zaidi. Kimsingi mimi kwangu nitaanza na mabondia wenyewe. Asante sana. Wajumbe wako wanne hapa. Na kwanza tumesema wawili bado.
Bana, karibu, jina lako na nyadhifa yako ulionayo.
Naitwa Abdullahi Ali Juma, ni mjumbe mpya wa kamati ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania kwa uchaguzi uliofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 13 2023. Kazi yangu ya ujumbe katika commission ni kazi ya kumshauri Mheshimiwa Rais wa commission kupitia taaluma yangu ya engineering na taaluma ya telecom engineer, vile vile nina taaluma ya business administration. Kwenye telecom engineer nafikiria mambo yetu ya broadcasting ya tunayoyaona. Kwa nitamshauri lazima kwenye commission ya ngumi kuwe na chombo cha habari maalum ambao kitakuwa kinatoa habari zetu zote za commission. Alafu kupitia kwenye taaluma yangu ya business administration nitahakikisha mchezo wa ngumi unakuwa ni biashara, yani unazaa ajira.
Tamshauri tuhakikishe mchezo wa ngumi unakuwa ni ajira. Nafikiri kwa hilo nitapambana nalo sana ili nihakikishe katika kada zetu zote nne tunapata maendeleo mazuri kutoka katika mapromota, marefarii, mabondia pamoja na makocha. Kote tunafaidika katika kamisheni yetu. Nzuri. Nashukuru kwa wale walionipigia kura na waliokuwa kunipigia wote tunawashukuru, pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa TPBRC, nawashukuru sana kwa hilo. Asanteni sana waandishi wa habari.
Sogea.
Rebeka.
Hebu jitambulishe jina lako na malengo yako kwenye uongozi.
Asante sana kwa jina. Naitwa bondia mstaafu, mjumbe mkongwe. Kwanza kabisa, kabla ya yote, natoa shukurani za dhati kwa wajumbe wote kwa kutupigia kura kupitia Baraza la Michezo na wizara yake kwa pamoja. Natoa shukurani za dhati kwa wajumbe waliotupigia kura kwa kuchaguliwa kurudi tena katika nafasi hii nyeti katika Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa. Asanteni.
Ukiwa kama mjumbe ambaye pia ulikuwa ni bondia, na pengine umepanga kufanya kitu gani hasa kwa mabondia kuwasaidia? Unajua madhara ya ngumi jinsi ilivyo, unajua changamoto ya vipato, utawasaidia vipi kama mmoja kati ya mabondia ambao huko kwenye uongozi?
Asante. Hiyo nafikiri kwa wajumbe, baadhi ya mabondia wanafahamu mchango wangu au utukutu wangu katika kazi hizi, kwa sababu mimi nimepitia mchezo wa ngumi, nimecheza ngumi, ni bondia mzoefu kwa hayo yote, kwa sababu nimepitia, nimeona athari zake tangu tunapunguza uzito, kwa mfano unadhulumiwa haki yako nini. Kwa hiyo nimejaribu kuifuatilia kwa umakini sana kwa viongozi wenzangu kushughulikia swala hilo, na yanapungua au tunafanyia kazi madai yao.